Karibuni wasikilizaji wa UKSwahili. Leo tuko na bahati tunasoma kisa cha pili, Hekaya za Abunuwasi. Ukitaka kusikiza kazi zingine zimeandikwa na UKSwahili ama zimesomwa na UKSwahili, unaweza ukazipata Spotify, utafute UKSwahili, utapata kazi nyingi tu ambazo tayari tushafanya, ikiwa tamthilia ya Kigogo, onyesho la kwanza, tumeandika hadithi fupi ama tuseme tumepitia hadithi fupi ikiwa imeandikwa na wahadhiri wengi ama waandishi wengi, ikiwa Tumbo Lisiloshiba na hadithi zingine. Tukapitia riwaya na kwa sasa tupo kwa hadithi fupi, kisa cha pili, Abunuwasi na hekaya zake. Haya basi, pasi kupoteza wakati, kisa cha pili hiki hapa. Abunuwasi alijenga nyumba yake ya orofa moja. Ilipokuwa tayari, akatafuta mshitiri anunue asipate. Lakini kwa bahati akapata tajiri mmoja aliyekuwa tayari kununua, lakini Abunuwasi akamuuzia orofa ya juu tu na ngazi yake akamwekea nje, akitaka kupanda juu sharti apite kwa nje. Mambo yakawa hivi siku nyingi. Hata siku moja akataka kumalizia kuuza na sehemu ya chini kwa yule tajiri. Yule tajiri akakataa kununua. Abunuwasi basi akatafuta mshitiri mwingine asipate. Akafanya hila nyingine, akatafuta vibarua wengi sana, akaja nao pale nyumbani pake, akamuita yule tajiri aliyekuwa juu. "Bwana, bwana." Yule tajiri akaitika, "Naam." Abunuwasi akamwambia, "Mimi nataka kuvunja nyumba yangu hii ya chini. Wewe shikilia sana nyumba yako huko juu, usije ukasema sikukwambia." Yule tajiri na hila za Abunuwasi akainunua ile nyumba kwa bei aliyotaka Abunuwasi. Ndio masihara ya huyu Abunuwasi, akosi utunu ama ujanja kila wakati. Hadi wakati mwingine basi tutaangalia kisa cha tatu, na usisahau kufuatilia UKSwahili Spotify. Pindi mnapoendelea kufuatilia UKSwahili Spotify, basi hizi nakala zote nitaziweka YouTube, alafu kisha baadaye Instagram. Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana.